Baadhi ya wakulima katika kaunti ya Nandi wamegeukia kilimo cha miparachichi kama njia moja ya kuimarisha mapato yao. Hii ni baada ya msukosuko kwenye sekta ya chai kushuhudiwa ambapo bei ya zao hilo imepungua maradufu.
Esbai Sigot amekuwa mkulima na vilevile meneja kwenye kampuni ya chai kwa zaidi ya miaka 30, lakini kwa sasa ameamua kujishughulisha na upanzi wa miparachichi.
Ukulima wa chai income imeanza kudidimia, imeanza kudwindle. Kwa miaka 5 zilizopita chai ilikuwa mzuri, tulikuwa napata karibu shilingi 45 kwa kilo. Sasa hii tunapata kitu kama shilingi 25 ama 30 kwa kilo, na hiyo imekuja chini karibu half the price. Na kwa hivyo niliona kuwa nifanye diversification, na yenye niliona ni kuwa avocado, parachichi iko na bei.
Tunaanza kuambia wakulima waanze kuona mbele, kwa maana hata hawa wazungu wameanza kuacha majani chai, wanapanda sasa avocado, kumaanisha ya kwamba avocado iko na future. Market ya avocado duniani kote inaelekea kupanuka.
Avocado ni mmea ambao tumeona hivi karibuni imekuja juu vizuri, iko na bei ya juu na tunafurahia sana tunapopata market.
Gharama ya kupanda na kutunza miparachichi ni ndogo na huchukua muda wa miaka 3 tu kukomaa na kuanza kuzaa matunda.
Hii kazi ya kupanda avocado haina kazi mingi, si kama chai yenye naamkia kila siku. Ukipanda ni kubalilia tu pengine safari moja kwa miezi 3. Ya pili ni kuweka mbolea safari moja tena kwa hiyo miezi 3, na kuchuna ni pengine mara mbili tu harvest kwa season tu.
Ili kuimarisha ukulima wa miparachichi na kuhakikisha bei bora kwenye soko, wakulima wamejiunga kwenye shirika la wakulima wa miparachichi la Nandi.
Ni kweli kwamba vile tumekuja pamoja tumeona brokers walikuwa wameleta shida sana hapa Nandi, kwa sababu kama avocado moja hiki tumesikia inauzwa kilo moja ni kama avocado nne, na moja brokers wananunua na shilingi 3, shilingi 5, lakini sasa unasikia sisi Sandrap wamekuja na kununua na kulingana na market yenye iko.
Tukiongea sasa, tumepata kunegotiate kupitia kwa cooperative bei ya 92 ambaye ni bei nzuri kutegemea na ile hali ya export market inavyokuwa. Hiyo inatuonyesha kwamba mapato kutoka kwa ekari moja ya avocado ambayo it's a mature farm, tuna expect kupata not less than 1.5 million from one acre once it's mature.
Kando na parachichi kuliwa kama matunda, katika viwanda parachichi hutumiwa kutoa mafuta ya kupika na pia bidhaa nyingine za dawa. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.